Alafu wakule maneno yao.
Amune sikokonech ko amun kisomanen sukulit non ikere nono kole yomegei kebutyi boisiek ireu sikibwotengei en kila en kila.
Anasema alipewa hapa kwa minajili Mheshimiwa Johana Ng'eno alikuwa akisoma kwa hiyo shule ya Mogondo Primary, na tangu siku hizo yeye ni kijana ya hawa wazee.
Kounoton any ko kotinye kotech kot en ireyu nekikuren social hall asikeng'ololen ak kekonoren tugukab culture nebo Kipsigisiek.
Mipango yake na ahadi yenye alipea hawa wazee, alikuwa akitarajia atawajengea social center or social hall yenye wazee watakaa chini kwa kikao yao na kuongelesha vijana na jamii ya Wakipsigis.
Ko amun makomi kobotech amun ki chorweng'ung atkai tugul ko kakiwa any ngunon en oret age tugul iker ile ketech kit sikibwaten Mheshimiwa Arap Ng'eno.
Anasema kwa sababu Johana Ng'eno hayuko nasi sasa hivi tunapoongea, anakuomba ile ahadi ambao alikuwa ametolea kwa hao wazee uweze ukawafanyia.
Ak kesir any kele koteche chorwetab the late Ngong nekikuren Gachagua asikibwaten en nguni ak generation nenyone.
Anasema iwapo hiyo nyumba itakapojengwa, jina lako litaandikwa pale pamoja na Mheshimiwa Johana Ng'eno jina lake pia.
Kounoton
Uweze ukapanga jamii, wazee wa jamii ya Wakikuyu wakuje wakae pamoja kwa kikao moja, wakule pamoja na watoe onyo kali, watasimama kwa pamoja na pasipokuwa na furuku yoyote.
Kounoton any ko tinye secretary isainen kitabuni sikenai kele kor ing'olole kenai kele keyai ng'alechoton chu kakimwa en tuyoni amun kokiborchigei inyoiteben ireuton.
Sasa anasema kwa sababu hawa wazee wameamua kusimama kidete na wewe, kuna hapa kitabu chenye anataka usaini visitors book ili utambuliwe umekuja kwa kikao wa jamii ya Wakipsigis.
Kobarwo.
Asanteni sana. So naomba hebu teremke uende upeane.
Gari gani? Tunaenda.
Pole pole, pole pole, pole pole.
Pole pole, pole pole, pole pole.
Wewe mmeua gari bwana, shuka. Wewe shuka bwana, shuka. Shuka bwana. Shuka, shuka wote. Shuka wote.
Pole pole, pole pole, pole pole.
Wewe mmeua gari bwana, shuka. Wewe shuka bwana, shuka. Shuka, shuka, shuka. Shuka bwana. Shuka, shuka wote. Shuka wote.
Pole pole, pole pole, pole pole.
Wewe mmeua gari bwana, shuka. Wewe shuka bwana, shuka. Shuka, shuka, shuka. Shuka bwana. Shuka, shuka wote. Shuka wote.
Wakikaa alafu wakule maneno yao.
Amune sikokonech ko amun kisomanen sukulit non ikere nono kole yomegei kebutyi boisiek ireu sikibwotengei en kila en kila.
Anasema alipewa hapa kwa minajili Mheshimiwa Johana Ng'eno alikuwa akisoma kwa hiyo shule, shule ya Mogondo Primary, na tangu siku hizo yeye ni kijana ya hawa wazee.
Kounoton any ko kotinye kotech kot en ireyu nekikuren social hall asikeng'ololen ak kekonoren tugukab culture nebo Kipsigisiek.
Mipango yake na ahadi yenye alipea hawa wazee, alikuwa akitarajia atawajengea social center or social hall yenye wazee watakaa chini kwa kikao yao na kuongelesha vijana na jamii ya Wakipsigis.
Ko amun makomi kobotech amun ki chorweng'ung atkai tugul ko kakiwa any ngunon en oret age tugul iker ile ketech kit sikibwaten Mheshimiwa Arap Ng'eno.
Anasema kwa sababu Johana Ng'eno hayuko nasi sasa hivi tunapoongea, anakuomba ile ahadi ambayo alikuwa ametolea kwa hao wazee uweze ukawafanyia.
Ak kesir any kele koteche chorwetab the late Ngong nekikuren Gachagua asikibwaten en nguni ak generation nenyone.
Anasema iwapo hiyo nyumba itakapojengwa, jina lako litaandikwa pale pamoja na Mheshimiwa Johana Ng'eno jina lake pia.
Kounoton.
Uweze ukapanga jamii, wazee wa jamii ya Wakikuyu wakuje wakae pamoja kwa kikao moja, wakule pamoja na watoe onyo kali, watasimama kwa pamoja na pasipokuwa na vurugu yoyote.
Kounoton any ko tinye secretary isainen kitabuni sikenai kele kor ing'olole kenai kele keyai ng'alechoton chu kakimwa en tuyoni amun kokiborchigei inyoiteben ireuton.
Sasa anasema kwa sababu hawa wazee wameamua kusimama kidete na wewe, kuna hapa kitabu chenye anataka usaini visitors book ili utambuliwe umekuja kwa kikao wa jamii ya Wakipsigis. Asanteni sana. So naomba hebu teremke uende upeane.
Wewe mmeua gari bwana, shuka. Wewe shuka bwana, shuka. Shuka, shuka, shuka. Shuka bwana. Shuka, shuka wote. Shuka wote.
Kwa niaba ya wazee wote wa eneo la Emurua Dikirr, siku yenye tulikuja mpaka kwa DCP headquarters Ndio hawa wazee walinileta mpaka kwa mikononi mwako. Sasa
Kongoi mheshimiwa, asomin any inomwech lakwani.
anakuomba mheshimiwa unishikilie kabisa, ama mnasema nini?
Nomwech lakwani, kingen kit neu.
Amesema shikilia huyu kijana, tunajua vile yeye ako.
Chichi ko ki inendet nekimi en taa sikai kesikyi mbarani ko chichi ak Johana Ng'eno.
Anasema hii shamba wanakaa sasa hivi ni kwa ajili ya Johana Ng'eno na pia mimi wakati nilipokuwa chief.
Inendet nekimutwech kebwan yu.
Ni mimi niliwaleta mpaka kwa hiki kivuli tukisaidiana na Mheshimiwa Johana Ng'eno.
Kingen muguleldanyin orit.
Ananielewa kamili.
Matiywei chichi, chito ni nesobe.
Anakuambia usiniogope kwa sababu wananielewa vizuri.
Kipsigisindet, non kikuren Kipsigisindet.
Anasema ni Mkipsigis kwa damu
Inendet.
kabisa.
Kokosomin any Rigathi inomwech, kitinye tabu en komosinyon.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunakumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki kwa sababu tunaona lam ambaye alikuja akazindua hapa. Hiyo tunakumbuka mpaka wa leo. Tukikuona tunaona Kibaki ambao alituletea mabodaboda tukiwa naye mpaka wa leo. Mheshimiwa, tukajua ya kwamba tukajua hiyo kiti ya rais ni president is the president of the Republic of Kenya. Ana ukabila. Sisi tukasema ya kwamba tunapoteza Johana Ng'eno ambaye alikuwa amesema ya kwamba ina improve na umaskini ya hapa, amejenga mashule mingi. Kila shule hapa tuko na secondary school kwa sababu ya Johana Ng'eno. Hapa kulikuwa na wamama ambao alichangiwa pesa. Johana Ng'eno alikuwa anaendelea kutengenezea mambo mingi. Hii umaskini ingepotea kwa sababu ya Johana Ng'eno. Lakini kwa sababu wewe umekuja hapa, wewe vaa kiatu ya Mheshimiwa Johana Ng'eno ili upate nafasi kuongoza Emurua Dikirr na ushike watu ya Emurua Dikirr. Hapa kuna wamama hapa, Mheshimiwa Your Excellency. Wamama hapa wanateseka kwa sababu wanaenda kutafuta kuni huko chini, lakini hata hakuna mtu ambaye amewahi kuona hawa mpaka wa leo, tangu Johana alipoaga dunia, wakati leo alikuwa na mambo ya kupanga ili wasaidie hawa vijana. Tena pia utuangalilie, utafutie sisi tupate hata sako hapa Emurua Dikirr, ili hawa vijana tena pia apate mahali ya kutafuta mabodaboda yao na wapate riziki yao. Mheshimiwa Your Excellency, nimekushukuru kwa siku ya leo na nimesema ya kwamba sitakuwa na mambo mengi, ila tu ninataka tu nikusalamie kidogo, hata kushika mkono, kwa sababu hiyo ni mpendo yangu na wewe Mheshimiwa Your Excellency. Thank you very much.
Asante, asante. Kwa niaba ya wanawake ama kina mama.
Basi tutasema kwa